Ziara ya Joe Biden Israeli imezua mambo mengi, si tu ushirikiano baina ya nchi hizo mbili, bali pia mpango wa kinyuklia wa Iran. Rais Joe Biden aliahidi kuwa taifa la Marekani limejiandaa kutumia kila mbinu ili kusimamisha Iran kupata silaha za nyuklia.
Today, you and I also discussed America's commitment to ensuring Iran never obtains a nuclear weapon. This is a vital security interest to both Israel and the United States, and I would add, for the rest of the world as well.
Bwana Biden alitangaza hilo na Waziri Mkuu wa Israeli Yair Lapid ndani ya siku ya pili ya ziara yake nchini Israeli. Biden aliahidi pia Marekani itashirikiana na washirika wake wa kisilaha ili kupinga mpango wa Iran.
Continue to believe that diplomacy is the best way to achieve this outcome, and will continue to work with Israel to counter other threats from Iran throughout the region, including support for terrorism, ballistic missile program that continues, and the proliferation of weapons to terrorists and proxies like Hezbollah.
Taifa la Israeli linataja mpango wa Iran wa nyuklia kuwa tishio kubwa, japo Iran inasisitiza kuwa ni wa amani.
Past year, with Russia's unjustified invasion of Ukraine, with the Iranian nuclear threat becoming more dangerous, and with the threats of terrorism worldwide.
Biden atashiriki mazungumzo na viongozi wakuu wa Palestina siku ya Ijumaa kabla ya kufunga safari tata kuelekea Saudi Arabia. Taifa la Israeli limekuwa mshirika wa karibu wa Marekani na Marekani ipo tayari kufanya lolote ili kulinda urafiki wao. Wilberforce Atamba, Dira ya Dunia.